Good time wherever you are. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Welcome, welcome. Yes, for about an hour of connection. Karibuni sana. Watu waweze kuingia, watu waweze kulike video, watu waweze kushare hii video, watu waweze kufollow hii live. Yes, karibuni sana. Karibu sana Elias. I see you. You are the first follower of today's live. Karibu sana katika community ya WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Yes, Mama Connection ndiye huyo ameingia. Yes, karibuni sana. Hi Uni, how are you? I see you. Unasema hebu nisalimie. Sawa, pokea hizo Uni. Karibu sana. We are live both YouTube and TikTok. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. If you are there in YouTube, please subscribe, get to the live chat. Hebu nijue unaniangalia ukiwa wapi. Yes, ili tuweze kuendelea vizuri. Mimi naitwa WANJIRU-USA OFFICIAL. Hi Pastor Anjogu Mabo. Yes, very nice to see you guys. Let me tell you, this is an international platform. I use both Swahili and English, and I don't try to twang, not really, but I blend them actually in my mother tongue Kikuyu accent, and that is okay. That is okay, guys, you know? Yes, and I like it that way. I don't have to pressure myself with anything. No, I just do it like that because I like it that way, and it is working for us. Are we together, guys? Karibuni sana. Yes. Karibu sana Teddy Creative, asanti kwa kupenda hiyo live. Wale ambao wako kwa TikTok naona tunajiongea vizuri sana. Wale ambao wako kwa hema, wacha kuniangalia ukiwa behind the tent. Just get into the house and sit down. Waja wa Mushiri, karibu sana. Very nice to have you here. Joy Rusi sasa, how are you? Watu wapende hii live, watu wa share hii live. Hi Eriko, how are you? Says Peaceful, how are you? Welcome, welcome, welcome. This is WANJIRU-USA OFFICIAL, your mama connection, mama yetu. Yes, mimi ile tu nataka ni watu wapate Mamorios. Mamorios ni gentleman, na watu wapate Waresh, Mulesh ni beautiful lady. Upate mtu. Yeah, you have somebody. If you know that you are a single and searching, if you are single and satisfied, then just be here to vibe for this life. Keep it here. Be respectful of this space for anyone else who is searching. And just be good, just be good. Yes. Hi, Mr. Mwadhi. If you know that you are searching, yeah, if you know that you're searching, this is your platform. You get here, you get to the live chat, you get to talk your story, write down your story. Somebody is out here looking for somebody else who is serious. I Waligias, karibu sana. Thank you for being my fan. Thank you for hurting me. Asante sana. Yes. So this is a connection. This is a connection ground. If you have not followed the host, follow me. Yes, you cannot connect here unless you connect first with the host. Are we together, guys? That is one of my rule. Yes, that's one of my rule. Hawezi amini yule mtu anakuhubiria jambo kama wewe haumfuati na humwamini. Hauwezi saidikia mahali pale. Tunaelewana? Kama unajua unataka kusaidikia mahali hapa. If you know that you want to get help here, if you're single and searching, you really literally have to connect with the host. Any, you have to follow me. I see you, Waligias. Thank you for losing. I see you. I see you. Write your message. I want to read it. I want to read it. Thank you for rosing. Hi, McQueen. How are you? Welcome, welcome. Karibuni sana. Yes. Eddie. Karibuni sana. Watu waweze kujumuika. Mko aje? Bado mnataka Morios. Waresh, mnataka Morios hapa? Mamorios, gentlemen, you still want the beautiful ladies here? Yes, get to the live chat. Talk, talk, talk. Let me tell you, mwito wangu siku hizi nasikia kama unajua hasa especially mostly in our culture, mostly in our African culture. Then let me talk a little bit about that. You know, Men are the one who are supposed to kuchongoa. Mambo imebadilika kiasi siku hizi, mpaka ladies msiachwe nyuma. Ukiona kuna mtu mzuri hapo, anakaa anaweza kuwa morio mzuri kwako na anakaa ametulia, hataki kuongea na najua labda anaogopa kukuapproach. You can do it as a lady. You can do it as a lady. Are we together? Unaweza chogoa, unaweza chogoa. Na ladies wenye wanajua kuchogoa, mamorios, unajua ladies akikuamulia hivi, lady mlady hivi akikuamulia hivi ukiwa mumorio, aseme ni wewe, aseme ni wewe, anaachaga tu amekuweka, hata yewe amekuweka box. Ladies wanaweza tu kukuweka box pole pole hivi, anakujaga hivi. Yani kuna vile sisi waresh tuliubwa. Thank you so much. Ay, thank you. Thank you Aligi. Aki umekuja na kishindo. Thank you for the mustache. So kuna vile nasema hivi, a lady mresh akiamulia hivi ataweka morio kwa box. Siku hizi wanawekana kwa box. Unajua kitambo tulikuwa tunasema ati Morio Studio wataweka waresh kwa box. Siku hizi hata kama hata kuja directly, kuna vile mresh yani we are very, sisi ni wajanja sana. Ladies ni wajanja. Hata kuuliza, lakini atakuwa akienda hivi. Atakuwa anaenda hivi, unaona, anataka, anakutaka. Anakutaka. Na mambo imebadilika sana siku hizi. Tuseme kama mledi amejiweza hivi, unajua wengi wamejiweza siku hizi, wamejiweza. Gao cha aliinuka kiasi, alijiempower, amejiempower na which is good. Sasa kama amejiempower, Mamurio ndio niliwaambia, guy, msiachwe nyuma. Maana wengi hapa wengine wanakuja wananiambia, nataka mama, nataka mtu ambaye amejiweza. Morio sasa ndio wanataka waresha ambao wamejiweza. Na nakwambia mresha ambaye amejiweza akiamua ni wewe, atakuingiza box. Sasa kama wewe ukiwa Morio, wewe unajua, unaangaliaga kenye mresha ako nacho, unaangalia kenye mresha ako nacho, utaingia hiyo box, utaingia. Lakini ukiingia hiyo box ujue ni nini unajifuga nayo. Tunaelewana? Ujue ni nini unajifuga nayo, kwa sababu mresh pesa yake inakuaga yake. Tunaelewana Morios? Pesa ya mresh inakuaga ya mresh. The money of a lady is belong to her. Let me tell you. So when you're there and you think you're very happy that you have gotten an empowered woman, a woman with money, a woman with a big car, or hii amejiweza, a lady amejiweza. Ukiingia kwa ile relationship wewe ukiwa morio na ujue wewe haujajiweza kiwango ile, I'm telling you, ujue nini unajifuga nayo. Tunaelewana? Ehe, ehe, yes. Hata na unajua ladies mwenye amejiweza, there are so many things. Anaweza angalia kijana hivi aone, ai, huyu ni kama yule napendaga. Mtu mrefu hivi ama mfupi, unajua haitegemei. Mtu handsome, mtu ambaye ana ndevu, mtu ambaye ana mustache, mtu ambaye anakaa, mtu presentable. Aone unakaa, aseme huyu nitamuingiza box. Huyu ndiye atakuwa the father of my children. Na uje unajua utaingia box na utapata yeye atapata watoto na wewe. I'm telling you, atapata watoto na wewe. Lakini wewe ujue nini, yani ujue vile umejifuga hapo, ujue vile umejifuga. Kama hutajiinua kifedha, kujiweza hivi, kama hutajiinua ukiwa morio, I'm telling you, it will be a little bit hard for you even in that relationship. Mimi naonaga wa mama sisi waresh tunaweza jifanya tu, aone mtu amenyenyekea, anakaaga mpole hivi, akiongea mwanzo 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 mwanzo, ananyenyekea, lakini wakati atakuingiza pale, ajue amekushika hivi, amepata watoto na wewe, Anaanzaga kutoa true colors zake. Ni waleshi wengi wako hivyo. Unfortunately, kutoka kitambo, since the origin, vile mreshi aliambiana na nyoka sijui ni nini, maana wareshi ni watu wajanja, sisi ni watu wajanja. I'm telling you, ni Mungu tu anasaidiaga wareshi kutulia. Ni Mungu tu anatusaidiaga kutulia, na nakwambia kwanza, the world we are living in right now, guy, hey, wanaume wameanza kuonyeshwa kanyoni wa ng'ethe wanaume. Hi Morios, si ndio? Yes, because you're getting into this relationship thinking that all will be good, good, good. But you find that, especially if you're not empowered financially as a man in that relationship, itakuwa gumu sana. Nimeamuka hivyo leo. Guys, this is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Mimi hapa ni 8:20, niko hapa kwa dakika kadhaa alafu kwanza niende. Tunaelewana? Tutapatana masaa ingine. But I don't know. I just feel like I am one lady. I feel like I just want to talk more about the boy child. Si amesahaulika jameni. Si amesahaulika. Na sisi wana na ni lazima niwaambie the reality. Wale Morios wako hapa. Let me tell you. Wale Morios wako hapa. Just try as much as possible. Keep empowering yourself. Keep empowering yourself. The best thing you can do ikiwezekana. If you know that hauna mahera saa hizi, wacha kushikana na mtu ambaye, wacha kushikana na mresh ambaye amejiweza hapa ati very powerful. Hebu huyo mresh atafute mtu mwingine powerful. I'm telling you, because it will be hard for you. It gonna be hard for you, Morio. Guy. Unaonaga tu mreshi hivi wakati anataka amenyenyekea hivi, amenyenyekea, kila mtu anaweza, oh my God, see this lady is so calm, so good. Wacha aigize Morio kwa box sasa, ajue amemweka pale, anaanzaga kutoa true colour yake. Anaanza kutoa true colour yake, unamjua. Yes, I'm sorry ladies, but that is the reality. Na ndio wengi hapa wamekuwa wakikuja wananiambia, I want a financially stable man. Na wewe nikakwambia, nitachoma kabisa leo. Leo ni kuchoma. Leo nachoma Kezia. I'm telling you. Ndio unaona sasa Mamorios hapa wengine wakati wanakuja kuuliza hapa ati wanataka wamamas, wanataka watu ambao wamejiweza. Mi nakuhurumia sana ukiwa Morio, hujui nini unajiingiza ndani yake. Wanjiru, how are you Jenny? Hujui nini unajiingiza ndani yake. The real fact is, let me tell you, because I'm one of the ladies, I'm one of the ladies here. When a woman feel that they are really empowered, especially kwa hela, guy, kwa hela, yani asikie ni yeye kwake anasemaga, ni yeye kwake anasemaga. Inakuwaga hivyo. Murios, muwe mnatokea hapa muanze kujiongea yale ambayo mnapitia nyinyi. Hata wengine wenye wananifuatilia hapa wako kwa marriage. Yes, wako kwa relationship yenyewe, labda unakapitia, si ndio? Si unakapitia? Yes, Kevin Muhidi anasema yes. Wengine hata wengine hawajaingia kwa marriage relationship, wengine hawajaanza, wako hapa tu, lakini ndio umekuwa ukiona kwa hizi life mwanamume amekuwa akinyamaza sana sana sana. Nikiambia wa Morios wajitokeze hapa, unaona tu ni waresh, ni beautiful ladies wanajitokeza. Wanaume wanakuwa tu wakinyamaza hivi, maana wamefinyiliwa kiasi. Wanaume wamefinyiliwa na wamefinyiliwa kiasi ya kwamba saa hizi, let me tell you, Mreshi wakati amejiweza, wengi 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 hawaonagi haja ya mwanamume. Yes, because in the mind of a lady, the way we are created, we know that the man is supposed to be the chief provider. The man is supposed to be the main provider in the home. Pesa ya mwanamume ya mwanamke ni ya mwanamke. Kwa hivyo wewe sasa ukiingia kwa ile relationship ushindwe kufika ile kiwango mlesha anataka kukuweka, utaabulia patupuni, utaabulia patupuni. Tunaelewana? Hey. Nimewahi kuwa kwa relationship. Huyu ni Munene Nyaga anasema nimewahi kuwa, hebu ni highlight hiyo sijui. Ni I wanna say that. I wanna say that. Men, kujeni mjiongee, aki inapotea.
Inapotea. I'm looking for that link. Hiyo Munene umeandika. Sasa imepotea tena. Watu wanaandika messages bio bio hapa. I'm telling you. And I'm telling you, mahali tumefika vile nimeona na kuanzia wakati nilianza kuzungumza hii mambo, I'm telling you, wareshi wengi hapa ni single mom. Na I'm not really prophesying to you Waresh doom, but most of the you here, because you are empowered and enabled, mutaka mkubali tu mkae single ama ni aje? Kama huwezi chukua huyo mori ambaye ako chini kiasi na umuheshimu, we kaa single tu. Minister B anasema up me. Imagine kuna hiyo ya nani nilikuwa nataka kusoma. Imepotea tena. Nilikuwa nataka kui-highlight. Munene, nimewahi kuwa kwa, yeah, kwa nini inapotea? Nimewahi kuwa kwa relationship but vile niliona wacha tu nikae single, marriage is not an achievement. Guy. Oi, Munene, Munene. Unaona Munene venye anasema? I wish I'm able to pin that. Munene, there is still hope. There is still Oi, there is still hope. The boy child ndio wengi wamepotelea, unajua wamepotelea huko nje. Wengi wameamua tu klabu na bar huko ndiko wanapataga amani wengi. Wengi wameonelea wakaage huko. Eni ai ai, huyo ni Munene anasema ile ameshaionyeshwa, ile alionyeshwa katika hiyo relationship alionelea akae single. So the thing here is Morios, if you know for sure, for sure. Now, this is a very tricky situation because I know sometimes hata watu wanaweza chukuana hapa hata saa hii naenda club jioni. Right. Wengine hapa wanaweza chukuana wakiwa chini, unaona, wakiwa chini, na tumesikia story kama hizo sana hata hapa. Mreshi na Morio wana connect hapa wakiwa chini, wanainuana, na hata Morio ana empower huyu Mresh kiwango ya kwamba tuseme hata Morio Mresh kuna vile Waresh we really know how to multiply. Let me tell you, we multiply, and that is our role. We are given, we are given and we multiply. We are given by the men and we multiply. Whether it is children, we are given the seed, we multiply. Whether it is finances ama kibiashara, Muri anaweza kukuempower na wewe umultiply sana. Lakini sasa the problem we have today in the today's world, Mleshi akiwa empowered na ifike hata kwa hiyo relationship, mlianzana tu vizuri, lakini Mleshi amefika mahali amesikia, oh my God, I got money, what can you tell me as a man? Anakosa kuona dhamana, anakosa kuona the value of man in that life. Niliona comment ingine, one of mtu nafuatiliaga alikuwa ni single mom, anakaa vizuri, anakaa vizuri, anakaa amechangamka. Nikaangalia mtu mmoja alikuwa Mleshi alikuwa amemkomentia hapo, maana alikuwa amefanya ka video kuhusiana na vile angetaka kuconnect yeye na mtu na Morio, lakini mtu mwingine akaingia pale akamwambia, ai, na venyewe unakaa poa, umejiweza nini nini, why do you need a man in your life? Unataka a man in your life kukufanyia nini? What is the value of a man in someone's life? Let me tell you, I think that will be my major topic nowadays. For those who really want to connect here, because mimi najua Morios hapa wako na mmekuwa wakikuja hapa kujiongea. Wamekuwa wakikuja kujiongea hapa, lakini waleshi wenye wamejaa hapa hawawezi tasema wanataka hao. Kuna vile unaangaliaga mtu unasema hapana, no, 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 si huyo. Nakuuliza unatakaga nini? Nakuuliza unatakaga nini? Tunaelewana? Thank you so much. Those who are in YouTube, welcome, welcome. I see Clementezone. How are you? Clementezone, how are you? And those who are in TikTok, karibuni sana. Eh? Judging book by its cover. It is true. Let me tell you, it depends. I don't know, but I feel since I started talking about this topic of connection here, most of the ladies here, they always have that mind. I want somebody with amejiweza.
I want somebody mwenye ako na hela. Na so when you look at some of the men who come here to talk, you just sideline them. You don't see them. You don't see them. Why? Because you are attaching the value of that man with what they have. And I'm telling you, if you are that kind of mentality lady, please be prepared to live single. If you know that you want someone here, I'm telling you, in this world, be prepared to live single, independent, and rich. Empower yourself. I don't think you need a man. What is the value of a man in someone's life? Ni pesa, ni akupatiage. Is that the world we are living in today? Ni ile akupatiage? Hapana, ni watu wasaidiane. Hakuna shida na kusaidiana na kujengana. By the way, hakuna shida ya mresh kuwa more empowered in a relationship than a man. But the thing is, are you putting that family together as a lady? Are you putting that? Are you building your home? Or you're tearing down because you feel like you are empowered than your man? Are you tearing down that home? Are you disrespecting that man because you feel like sasa ni wewe na kwanza hii unajua pesa yangu? Sasa ukiwa na kwa relationship na mtu, kwa nini pesa inakuwa unaongea ati in terms of pesa yangu? Na nilisema possession. Sisi tunakuwaga na shida kubwa sana tukiwa wareshi, ni kupossess tu my husband. Lakini husband sasa ako tabuni, maana ako tabuni kabisa. Huyo anaweza rushwa nje, au teenager anaweza rushwa nje anytime. Ile kitu ya dhamana sana kwa mwanamume, mwanamke ambaye amejiweza kabisa, ni my children, my children. Alafu sasa my money, my children and my money, those two things hizo ni za maana sana kwa mreshi. Lakini mreshi, unajua wewe unataka morio, kama hutafanya huyo morio of value to you, lakini umeona umepata watoto sasa, those are your children. Unaona ya kwamba wewe umejiweza, una hela zako, pesa sasa ni my money. Hata wakati unafanya, kwa sababu unaona morio ni lazima morio awe na akishughulikia, ile ni pesa yako sasa wewe. Wewe haukuna kubuild mambo, hapana. Morio wewe, lazima you take care of us. Guy, we mtu ajitolee tufike hapo pa my husband Kanogo. Guy, let me tell you. Oh yeah. Oh my, what do I say now? Oh, what do I say now? Oh, Murios. Murios, mimi tu nitawaambia msikufe moyo, msikufe moyo, endeleeni kujiongea and do your best, do your best. Endeleeni kujituma. Mahali utaweza jitume tu, jitume, jitume tu. Hopefully you get that one woman who will respect you even in the level you are going to be. Hopefully, hata akiwa na pesa, hata akijiweza aje, ajuage hii familia ni yangu na morio ni wangu na watoto ni wangu na pesa ni zetu zote. Okay, I'm sorry. Mreshi, sisi waresh tunaweza kuwa na madharau sana. I'm sorry, and it's so unfortunate that I'm saying this because I'm one of you. But mreshi akijiweza, mreshi akisikia ako na pesa, nakwambia mreshi mwenye ako kwa marriage yenye ako chini kiasi kifedha, hanaga maneno, anakuwaga ametulia sana. Lakini sijui nini pesa inafanyaga ikiingia na mreshi asikie ni zake sasa, amejiweza. Sijui nini na kuna akili ingine inaharibiki, inaharibika ya mreshi akiona ako na pesa zake anaweza sema pesa zangu na kwanza aone ni nyingi, aone ya kwamba Morio hashughuliki, yani ni yeye, ni kama yeye amesimamia sasa mambo katika familia sana na pesa zake. Kuna akili, mwanamke akiongozwa na akili ya pesa, I'm telling you as a man in that relationship, utaambulia patupu wewe, utaambulia patupu. Eh? And it doesn't matter the age. It doesn't matter the age, whether a lady is young or old, as long hiyo akili ya pesa imuingie hivi, imuongoze kidogo hivi, I'm telling you. Na ndio unaona Boy child has really been threatened. Unfortunately, the boy child has been threatened from the word go. Ndio unaona it is rare you find men living longer than women. They are going through pressure. They are going through push of this life. Congratulations to all ladies who really know the position of a man in their relationship. Congratulations to all those ladies who are here and they know the value of a man in their lives. And I told you, if you want to know the value of a man, if you want to really know, not single mom. Kama wewe uko hapa ni single mom hujaioleka, wewe huwezi jua dhamana ya mwanamume katika maisha yako, maana umejiweza, hawezi jua. If you want to know the value of a man in someone's life, uliza mtu ambaye ameshaikuwa katika marriage, alafu huyo mwanamume akakufa. Yeah, widows, ask them, they will tell you for sure. Whether their men used to drink or just to come anytime they want, how they used to live, ask them now. When they were in that marriage and now they are single because they have been widowed. Ask them how life is. They will tell you. Let me tell you, I have heard many saying, it is better mimi afadhali tu kama anaweza rudi. Hii afadhali angerudi tu. Akujange tu anaguruma kwangu namusikia hapo. The value of a man. Wana, men they are kings, guys. Na hiyo tu nitaendelea kusema hivyo. Lakini men are the lion. Na lioness ni shingo. Lakini hii shingo inakuwa na shida sana wakati inataka kujiinua hivi. Inataka kujiinua maana imeona iko na hela, iko na pesa. Me, I know I will not be a favorite to many single moms who are here, who are independent and wamejiweza. I may not be a good favorite for you. I'm sorry, but if you're here looking for a man, you have to know the value of a man coming to your life. If you're here, you're looking for a man. Yeah? If you're here, and you're looking for a man because you want them to help you. Yani unakuja in the mind ya huyo mtu, mi nataka tu mtu ambaye atakuja kuniweza. Kwa hivyo wakati utajiweza, hutaona dhamana ya huyo mtu. Hutaona dhamana ya huyo mtu. Kama wewe unaingia, na sisemi, let me tell you, get me right. Murios, you must always know you are made to be the chief providers. Si kumaanisha ati kwa sababu sasa mumeshikana na Morio, wewe umejiempower kiasi kwa ile relationship, uweze kuona Morio wako ako duni, maana wewe sasa unasikia wewe uko na pesa zako. When people get into a relationship, you are getting into a partnership in a way. You are getting into a companion. You are getting to a position whereby you are building something together. So I don't understand literally where this separation get in as a lady. When you feel like you are in that relationship, but now you have your own money. And let me tell you, the moment the lady starts seeing their money, that relationship is gone. That relationship is totally gone. Haitasimama tena. Sasa unawekaga murio wako as one of your big kid. Unamweka pale. Hakuna respect pale. Hakuna. Ayayaya, hakunaga. Ni unaingia hivi unashangaa. Sasa nyinyi mnafanya nini? Mmekuwa mkifanya nini? Unaweka kwa kikapu yako ya watoto, Murio ako pale sasa amekuwa mtoto wako. Amekuwa mtoto wako. Hi ladies, I'm sorry. I'm sorry for you. Kevin Muhidi anasema cause relationship it's all about money. Kevin Muhidi, relationship is all about money. You really have to empower yourself as a man. And if you are not going to empower yourself as a man, don't get into a relationship with a mlesh mwenye amejiweza. Ukiingia kwa hiyo relationship, hutaiongea hiyo. Hutaiongea, ujue utanyamazishwa. Utakuwa unatulia. Uambiwe, usomewe. Ikiweza utukanwe kidogo. Hata we hufikiriagi. We hufikiriagi. You don't think. We hufikiriagi this relationship. Kwa nini uko tu? You're not bringing money.
Telling you. Hakunaga shida sana sana sana, hakuna shida mingi sana ukiona mreshi ambaye ako chini kiasi ya morio kifedha katika relationship, lakini mreshi akipanda juu hivi. Hi Grace Wanjiku pale YouTube, I see you. Welcome, welcome. Ukiona mreshi akipanda hivi asikie kuna joto inakujaga, joto. Hera huleta joto mzuri. Na unajua Morios, generally Morios, they are supposed to feel the king, their ego is supposed to be high up there. Kwa hivyo wakisikia wakichushwa, na ndio unasikiaga wakisema about respect, respect, respect. Kumrespect, hata kama uko na pesa, si ushinde ukimuibia hapo, unamwambia pesa yangu nini, hii pesa yangu, pesa yangu, wewe unafanya nini? Yaani hata decision ni wewe una lead ukiwa mwanamke katika ile familia, ni wewe una lead. Huwezi ona, huwezi patia morio any space kwa sababu wewe umekuwa pesa yangu. You have gotten your money. You are the say now. When you lack, ukikosa maana ya huyo morio in your life, that relationship is gone. And that morio ako taabani. Either atafute kajia ingine hulululululu, ama amue kunyulia tu akiwa hapo. John Wasike anasema host mambo wa mimi sijapata mtu. John. John ako 35 years old. Anataka morio. John Wasike. Ako Nakuru County, guys. Na George ameajiriwa mahali, yeye ni mwanabiashara, ameajiriwa mahali anauza butchery. Sasa kama unajua unataka morio mwenye mnaweza jengana na yeye, we unafanya kakitu kako. Angalia John Wasike. John Wasike anataka mtu. Lakini nani hapa? Nani hapa akiwa mreshi? Atachukua John Wasike aseme tunaweza jenga. Nani? Nani atachukua yeye? Unajua kama ningesema John Wasike ako US saa hizi, ungeona watu wakianza kuinua mikono hivi juu. Wakianza kuinua mikono. Kama ningesema John Wasike yeye ni pilot ama yani mambo gumu gumu, mambo ya high high. Ukiona wareshi wakijaa hapa wakianguka. Eni, kwa sababu una attach value ya mwanamume na vile sana sana ako kwenye ako na kenye anafanya katika hii maisha. Hiyo ndio value yenye una attach a man with. Hiyo ndio unataka hapa katika relationship. I'm telling you, if you are coming with that mentality, then I don't think you are ready for any man. I don't think you are ready for any man. Na mambo hubadilika. Let me tell you guys, today, si munaona hata huku kwa mitandao. Mumeona kuna story na iko kwa public. Iko kwa public. Sitaki kutajia majina, lakini mumeona story imekuwa ikiendelea ya pilot, the one so called highlight pilot. Eni, sasa mzee amefika 65 years, anafaa kutulia, anafaa kufurahia maisha. Ako tu sasa pale. Amerushwa nje. Out nature. Amerushwa nje. Mlesh si alijiweza. Mlesh alikuwa aliweka shule. Mlesh alijiweza, si ndio? Heni haoni ona dhamana. Ako na my children na ako na pesa yake sasa. Huyu Morio, eda ukianguka kwenye utaanguka. Morio, let me tell you, men are sick. Majority of the men wakifikisha miaka ingine wanaanza kupata mapresha. I'm telling you, wanaanza kupata mapresha, pressure. Miguu ndio hiyo kufura. Kwa sababu ya ile dust wanaonyeshwa. Ile dust wanaonyeshwa. Wajameni, pesa inaweza kuwa na manufaa gani kama huwezi fanya mtu mwingine afurahie pamoja na wewe? Hata kama umejiweza ukiwa mresh na unajua mulio wako, hata kama alikuwa nani, ai, si ni the father of your children, guy. Mimi, this is me thinking. This is me thinking. And I know I am speaking for someone here. I know I may not be a favorite to some, but it's okay. All in all is I know that right now I am preaching. Right now I'm preaching. Oh. Saizi waleshi wametulia hapa kabisa. Pesa huisha. Pesa huisha within no time.
Na let me tell you, the value of life ni nini sasa? What is the value of life? Do you know it doesn't matter how much you may have today? It doesn't matter if you're not going to create a space, an environment of joy and happiness for you and the people who matters to you. What is money? If we all attach the value, our value to money, what is money? Let me tell you, no matter how much you get, one of the days you're gonna leave that money. Utaacha ikimulamurio na wengine. Wengine wataikula. Usifikirie ni wewe tu utaishikilia pale. Hapana. I wish we can just be good to each other. I wish we can get to a point whereby we are kind with each other. I wish we can see a relationship between us and among us with a different perspective. Hi, Crosset by Modhoni. I wish we can see how God would love to see when a family is happy and living together. I wish we can see that. And we stop attaching so much value to tangible, perishable vitu ambazo hautapeleka hata kwa kaburi. Unasikia? Sisi wote, whether you have it, whether you don't have it, sisi wote tutatoshanishwa na 6 by 6 by what? 6 by 6 ama guy hata sijui. Ile shimo moja hivi utaingia. It doesn't matter. Whether you have it or you don't have it, let me tell you, I wish people may know the value of each other and be kind to each other and know that we are here to build each other. Know that when you're looking for to enter into a relationship, you're not entering into a relationship with that angel. You're not entering into that relationship with someone who really 4 by 6. Thank you, Maker. You're not entering into that relationship because someone else has got it. Mm-mm. You are entering because you choose to enter a relationship with that person. You love them, you value them. Joy 254 anasema, "My man, where are you?" Kevin Muhidi, come empty and go empty. It's true. I wish people may know the value of treasuring, adoring, building a lovable relationship, supporting each other. Me, I have a problem with the ladies tukianza kusema pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu, na unajenga for home, unajenga home wewe na uko na morio pale. Oh my God, where are we? Where are we? Tuko wapi? Tuko wapi? And I'm telling you, all is vanity. I am telling you for sure. We will have and we will have so many single moms in this world. And we already have, of course. We have so many of them. Why? Because we have killed slowly our boy child. Na wakati una mistreat huyo morio ambaye ako kwa maisha yako, one thing I would like you to know, if you are a single mom there and you adore that boy of yours, that son of yours, one day hata yeye atajikuta pale tu. We are planting a seed that it is not going to be easy to kuondoa, kuiondoa. You are planting that seed. You are planting that seed. The moment you cannot be able to treat that man in your life, mwenye ameingia katika maisha yako vizuri, na wewe unasema my son, my son, what are you planting? What are you planting? Yes, your son will be treated the same. Your son, the lovable son of you, my son, atatreatiwa tu the same. Kwa hivyo ni mbegu tunapanda. We are planting this seed that will not in the long run benefit anyone. It won't. So the moment you know the value of a man, you treat each other well as ladies. Na mimi nasema hivyo. Mimi nasema hivyo. Na mimi sisemi ati hakuna watu narcissist ama nini, lakini kuongea ukweli, the woman is supposed to build. The woman from the beginning is supposed to build. Is supposed to build. Sisi ni sisi hu multiply, ni sisi hu build. Patia mlesh kitu fulani hivi atakimultiply.
And that's why we are really being empowered for sure. Financially, we are being empowered. But you're not getting empowered to now start disrespecting that man. You're not getting empowered to get to that space whereby you don't see the value of a man. Mm-mm. Mm? Uh-uh. You are not getting there. You see man as trash. Mm? And you lack the value kwa sababu wewe unaona umejiweza. Unashangaa value ya mwanamume kwangu ni nini? Ni nini? Na unajua tu unamtaka wakati atakupatia watoto. Hiyo ingine churu, unaweza tafuta watoto hivyo hivyo hivyo. Hata utaenda kwa huyu Otieno siku moja, kwa mwingine, kwa Jogona, kwa Kamau, kwa Kirozo. Tunaelewana? Utaenda, utachangamkia, utapata watoto. You have your children. Fine. They are your children. But huyo mzee, if you get boy children, they will be treated the same. Oh. Shamishi, you know, Shamish, my friend Shamish, you have boy children, right? You have boy children. Hao watoto wako siku moja watajikuta tu they are morios of to some wareshi hapa. Whatever you plant right now, whatever you plant right now, how you treat that morio who come to your life right now, yeah, I'm telling you, it will determine how also your boys will be treated. Whatever you plant, you will reap it. If not you directly, your children, children generation, somewhere, it won't be easy. So wakati tuko hapa tunatafuta watu wa kuconnect nao. Wewe unajua, unasema tafuta your type, tafuta mtu kama wewe uko na gari, tafuta mtu ambaye hata yeye amepaki yake pale parking lot, kwa sababu ni gari unataka kuconnect nayo. Value yenye unaattach huyo morio nayo ni kwa sababu ako na gari, si ndio? Na kama wakati mmoja hatapata ama hana, amekuwa valueless. Value yenye unaattach huyo morio nayo ni kwa sababu yeye ako na stable job, na wakati akilose hiyo job unamuona madharau, madharau guy, madharau, madharau unaanza kumuona hivi, kumnyila kwanza ikose wewe uwe empowered kama hiyo relationship ni wewe uko na nguvu sasa kifedha. Guy, oi man, watalilia kwa choo. Ni Morios wangapi wamelilia kwa choo? Nataka muwe mkikuja hapa kujiongea. Let me tell you, mnajiongea watu wa, we, I'm telling you, the men, kwena bu, kuna bu inaitwa nini na Kiingereza na Kiswahili? Eh? Eh? There is a lot of crying and shouting from the boy child. Let me tell you. And I've told you one thing. If you forget anything from this life, I've told you one thing. Ladies, as you get into relationship, as you desire to get into relationship with this man, how you treat them will determine also how your boy child will be treated one day when they get into those relationship. I'm telling you, whatever you plant today, yes, the much you say, my children, my children, and you, as long you have boy children, oh, I'm telling you. Liz, I thought nikipata pesa zangu siwezi take a man. I was wrong. Nataka a man, but he has to be working. I thought nikipata pesa zangu siwezi taka a man. That is Liz. Liz ako majuu. Anasema alikuwa anafikiria, yani yeye akipata pesa zake akijiweza, hataki mwanamume, hataki morio. Lakini akaona ako wrong, anataka morio. Maana ya morio ni nini katika maisha ya Liz mwenye amejiweza? Maana yake ni nini? Lakini pia anasema ni vizuri pia mtu awe akijituma. Ni ukweli. And that one I will always tell you. It is important. By the way, it is good for a man and a woman when they come together, both of them, especially the life we are living in, unajituma, unajituma, si ndio? Unachangamkia maisha huyu na huyu. Lakini hata kama mleshi ni wewe unapata pesa mingi katika ile uhusiano wenu, please respect that man. Don't just talk about my money. Uh-uh. You are here together. You are together in that relationship.
Talk about how can we grow together. You have your little, I have my much. Then how can we build each other in this relationship? How can we see ourselves build an empire? How? Respect that man. Value that man. Heshimisha huyo mtu. Mkienda mahali, muheshimishe. The virtuous woman anaheshimisha murio wake, hata kwa gate anamuheshimisha hivi. Nitawasomea hiyo proverb. Nitawasomea hiyo proverb. Ngojeni. Mimi nawasomea leo Proverb 31. Leo naongelesha mawareshi. Proverb 31. There's a lot that you can learn from the book of Proverbs, from the holy book, Bible. Tunaelewana? How are you ni? Na wasomea hiyo, tufunge nayo live. Nitarudi tena watu wafanye connection. But let me tell you, there's so much that I'm seeing here. And my heart aches because I am bringing men here. Unaona waleshi na wanashida akisema hapa wanataka watu. Mnataka watu wanakaa aje? Kama huwezi chukua wenye wanajitokeza hapa kujiongea, watu wazuri. We unataka mtu mwenye ataenda kukukura mapua na huko. Mtu mwenye atakwenda kukulalua vizuri na huko. Guy. Seriously, let me tell you, if you place a man in their position katika familia, huyo mtu atakupenda. Huyo mtu atakupenda. Hakuna kitu kibaya kama mwanamume kurealize ana haheshimiwi na mreshi mwenye ako kwa maisha yake. Akiona tu hamuheshimu, akiona humu appreciate hata the small anafanya. Akiona tu. Hey, Proverbs 31 verses 10. Hebu msikize. A capable wife who can fight. A capable Muresh who can fight. She is far more precious than jewels. The heart of her husband trusts in her. Yani, yeye anadhaminiwa. Yani roho ya morio wake anamwamini, anamtrust, and he will have no lack of gain. She does him good. She does him good and not harm. Guy, ni wareshi wangapi tunajua na tumesikia stori zao. They have been harming their morios in their relationship. Wameenda kuwawekea tu vitu kwa chakula, kwa bedi, kwa nini wameenda kukorogewa, wameenda kukorogewa, wameenda kukorogewa. Ni wa mamorios wangapi? Hatujaisikia morio wenye wanaendaga kukorogea waresh. Hii shida inakuwaga na waresh. They do their morios harm. I'm telling you. Hii, unaona, Muresh does morio good and not harm all the days of her life. Wareshi wengine hapa wananifuata, wanajua wameenda kule kwa babu kukorogea wazee wao, kukuwakorogea. Eli, you are doing harm to that man. Muresh seeks wool and flax and works with willing hands. Guys, sikizeni. Waresh, they are supposed to be working. Willing hands. Willing hands. Waresh, tuliumbwa tuwe tunafanya kazi. Hata hapa kwa proverb inasema she works with willing hands. Mikono ambayo inataka. Yeye anafanya kazi. Mresh is like the ships of the merchant. Kama meli yenye inaletaga vitu. Ha! She brings her food from far away. Yani yeye niye huleta chakula. Huyo Mresh virtuous, a virtuous Mresh. Niye huleta chakula katika nyumba. Nyinyi shindeni hapo mkisema, the man must be a provider. Ni sawa, leo nawaongelesha from the Proverbs. Mresh rises while it is still night. Congratulations to all those Waresh wenye who rise when it is still dark to go and look for some things, for money, for food, for their household. Imagine, Muresh rises while it is still night and provide food for her household. Guy, mumesikia wapi kukitajwa morio Waresh? Sawa, hii tunasoma proverb guys.
And task for her servant girls. Muresh considers a field and buys it. Waresh, si munaona vile mko empowered? Like literally, nyinyi munanunua mpaka maplot na mashamba. Waresh, hii message najua wengi hawataifurahia, lakini hiyo ni ukweli wa mambo, na nitakuwa nawasomea hii all the time. Muresh considers a field and buys it, a land and buys it with the fruit of her hands. Hey, mnasikia? She plants a vineyard. Hey, huyu ni mtu virtuous woman. Sasa watu wa virtuous ni wangapi? She girds herself with strength. Yani yeye huwa mkakamavu. The strength of a strong woman, the strength of a woman. And makes her arm strong. Hakuna vile atababaika, hapana, mikono yake anaiweka wakati wote ikiwa ya nguvu. She perceives that her merchandise is profitable. Her lamp does not go out at night. She puts her hands to the distaff and her hands hold the spindle. She opens her heart to the poor and reaches out her hands to the needy. Wewe, mimi sijasikia Morio saizi akitajwa. Tunaongea mambo ya Muresh. Muresh is not afraid for her household when it snows, for all her household are clothed in crimson. Hey, Muresh ni yeye wa kujenga. She makes herself coverings. Her clothing is fine linen and purple. Her husband is known in the city gates. Ayani ameheshimisha huyo Morio, hata anajulikana huko kwa kijiji, anajulikana. Taking his seat among the elders of the land. Sasa mamorios wengine hapa wanaaibika siku hizi, hata hawezi kaa karibu na hawezi kaa pamoja hivi, akae mahali kuna wazee hawezi, ni vile ameonyeshwa dust, ameonyeshwa dust. Eh? She makes linen garments and sells them. She supplies the merchant with such saches. Strength and dignity are her clothing. Strength and dignity. Strength and dignity. Is that ready? They are her clothing. Amejivalisha hiyo. Strength and dignity. Nitakuja na Biblia ya Kiswahili niwasomee vizuri, maana hii Kiingereza ni gumu kwa wengine wetu. And she laughs at the time to come. She opens her mouth with wisdom. And the teaching of kindness is on her tongue. She looks well on the ways of her household and does not eat the bread of idleness. Her children rise up and call her happy. Hey! Eh? Her husband too, and he praises her. Hey, let me tell you, many women have done excellently, but you surpass them all. Charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised. Give her a share in the fruit of her hands and let her work praise her in the city gate. Yani hivyo ndivyo mwana mmorio wake anamwambiaga. Yani kuna wanawake wengi sana, lakini umepita wao wote. Ni morios wangapi hapa watapraise wareshi wao kwa vile wamefanyiwa mazuri, kwa vile wameheshimishwa, kwa vile wamewekwa mahali wanafaa, kwa ile respect ambao wamepewa. Eni ni my children, my money, my children, my money. Guys, this is a platform. Welcome. This is a platform of connection. I am a Muresh. Mimi ni Muresh, naitwa WANJIRU-USA OFFICIAL. Mimi ni mrembo. I'm wash. I think I like more talking for the boy child, maana amesahaulika sana, and because I also have a boy child. I also have a boy child. And let me tell you, when I look at my son today, as he is growing up, one prayer I am praying for him is one day to get that good woman who will give him peace, who will respect him, who will treat him good. That is my prayer today. That is my prayer today. I try to be good, to be good. I really try to be good and respectful to my Morio. But as I'm doing that, my mind right now is on that small boy that I'm raising.
That boy, I pray that God, may you help this boy of mine to connect him one day with that good lady who will really value him, who will respect him, who will adore him, who will atamuheshimisha. Hilo ndio ombi langu kama mama sasa wa kijana. I am praying for that son. Yes, I am praying for that son. Sasa wenye wako hapa wanataka mamorios, mjue they belonged to a woman. They belong to a woman. Hawa ni watoto wa wanawake pia, si ndio? Wacha kuangalia na kumfikiria hivi hivi, kumfikiria mawazo ingine ambayo sometimes haielekani. Hapana. People come together to help each other. People come together to support each other. People come together to build a relationship. People come together to thrive and get to higher level, to respect each other, to be kind to each other, to be patient to each other, to forbear each other, to value each other. Because you are building a generation, you are bringing up a generation. Unfortunately, I'm sorry to tell you guys that the generation we are raising, it is so traumatized because of what we are doing, even ourselves, how we are treating each other in relationship. We are just bringing a traumatized generation. Hakuna kitu inasaidia. What do you want to see with your generation? As a mom one day, what do you want to see? Today I was talking to ladies like me, and that is where we are. Tupatane saa zingine guys. Bye bye. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Kama huja follow host, follow me. Tupatane saa zingine. Nitakuja saa zingine. God willing, I plan to come before this day ends. Where people now can connect, I plan to come. But I want you to think through. Whenever you are in this platform and you say you want to connect to someone, what value do you see with that person? Ni hivyo tu. Bye bye for now.